Huko kwake.
Mimi naweza kuambia Natembeya ya kwamba hii siasa, hiyo ni siasa yenye anafanya, ni siasa ya ujinga. Number one, yeye ni governor. Yeye Natembeya, wewe ni governor. Since you are governor of Trans Nzoia, me have walked all across in Western Kenya and I was even in Kitale. Na pale Kitale ndio inaongoza na vijana ambao hawana kazi, jobless.
Na umeenda shule.
Na hao sasa, wewe kama governor, because uko na pesa ya governor, unapata billions karibu ngapi? Around, I don't know, 7 or 10 billion or
So wewe unaona hao watu kwa age wale wale vijana sababu umri wao umeenda, atafanya aje warudishe shule sasa?
First of all, aonyeshe, like for example, Yes, Wewe No, si waende technical courses, wapate wakuwe na skills, aanze kuongelesha, aseme kama mimi
Sitaki mkuwe watchman, mnaweza kuwa na hii na hii na hii.
sitaki mkuwe watchman, mnaweza kuwa na hii na hii, bado ukienda pale ni magoons ndio wenye wako pale, unaelewa? Wewe unakumbuka vizuri.
Ni kweli.
So mi najiuliza wewe ukiwa governor, kwanza first of all unasema ati you are a bad negotiator because you are saying ati Waluhya ndio wako maids na watchmen. Niwaambie with statistics, demographics zenye unasema ambazo umesema ati wenye wamesoma ndio wako kwa mamaids na wako kwa, uniambie ni wagani wamesoma.
By the way, hapo nao
So we must tell us first of all tuanze kurally our people to embrace mambo na education.
wale wenye wamesoma kwanza uwaweke kwa kazi, ndo sasa urudi ushughulikie wale wengine.
Yes. Yes. Uanze kunegotiate. Wewe yeye mwenyewe amekuwa RC. RC ni regional commissioner. Atuambie pia secret hiyo kazi kubwa yenye alikuwa nayo ni nani alimpatia, so that we can also know that who negotiated for him. Hii vitu ya kusema like ya kwamba ati unataka ati mamaids, ati kuna tribalize, ati si hiyo siasa ujinga hiyo siwezi kubali.
Ulisikia akisema ule mbunge mwenzako hata hajui kuandika jina.
Hey,
Sasa atasaidia aje ule jamaa ajui kuandika jina?
utamsaidiaje? Utamnegotiate aje? Sasa sisi kama we want industrialization, manufacturing zikuwe kule Western and that is na tuanze wale wenye wamesoma.
Tuanze na wale wamesoma.
Lakini sasa unasema mambo
Sasa aongelee hao watchman, sababu hiyo to accept hiyo wakati hatukwenda shule,
yes, hiyo siasa ya yenye Ruto alikuwa anatuchezea ya mtu wa mama boga sijui bodaboda ndiye anataka kutuambia like the whole tribalizing the whole community. Hiyo tumekataa, atafute kitu ingine.
watu wamesoma.
Sasa hata wewe Natembeya
Amesaidia aje wale walio wenye wamesoma?
na hata wewe kama kaunti yako, how have you organized your county? Like we start from there. Uniambie like kama mimi ni mbunge nimefanya ABCD, then I can come and say yes, I've tried to do ABCD. Hiyo tutakuwa tunaongea.
But unajua wewe tofauti yako na Natembeya, wewe kwa constituency yako umeanza umeweka masomo mbele, umeanza na kupatiana basari wale wajamaliza, kuna wale wenye wamemaliza umewapeleka mpaka kuna wale wameenda polytechnics, kuna wale wameenda university, unawasupport 100%.
Yes. Yeah, nimesupport, nimekuwa na yes.
Sasa yeye inafaa afanye nini kama governor wakati huyu?
Kama governor Asiongelee vitu za watchman, yeye mwenyewe atengeneze ma cottage industry, eh?
Asiongelee maneno ya watchman. Na ameemploy wangapi wenye wale wamesoma?
Na ameemploy wangapi kama kina Ngilu wakati walikuwa huko walikuwa wamekuwa na ma cottage industry, watu tuambie ndio hii. Hiyo ndio vitu tunataka utuambie, lakini si story ati oh, sisi Waluhya ati kwanza unatuharibia. Eh, kwanza akienda hapo pale Kurdi pale Kakamega apate kwa ni Mluhya mgani?
Kurdi. Wale wako Kurdi ni hao mashemeji wetu hao.
So you should not tribalize mambo ya community ati oh, hii siasa ya ukabila ndio hatutaki. Tunataka tu watu wote tukuje pamoja. You are a bad negotiator. Lakini ukuje negotiate mimi kama president. Lakini negotiate vizuri.